Mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu ambapo kampuni ya kusambaza maji ya Embu EWASCO imetangazia wakazi bei mpya ya maji kutoka senti 92 kwa kila mtungi kwa lita 20 hadi shilingi 1 na senti 86 kutokana na ongezeko la gharama ya kusafisha na kusambaza maji ambao hufikia sasa ni changamoto kwa wakazi wa Mbeere ambao husafiri masafa marefu ili kutafuta maji. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kina mama wakielekeza punda iliyobeba mitungi ya maji ni taswira ya kawaida huku Mbeere, kaunti ya Embu. Vituo vya kuchota maji vikiwa chache na mbali, ikiwa lazimu kina mama hawa kusafiri mbali zaidi kutafuta maji kwa visima, hofu yao ikiwa hali ya maji wanayotumia.
Kama saa hii nilitoka asubuhi saa 12 kwenda kutafuta maji, nikiteremka hata mitungi inakuja kikufia kwa njua juu ya punda. Tuko na shida mingi sana ya maji, na hiyo maji ni ya chumvi. Sasa hata haitoshi sabuni na kuna jua kali, tunahitaji maji haina chumvi.
Ya mwisho saa 11:30. Nikakuja nikakuta ni drops inatoka, nikawawekea ile ilikuwa imelala kuingia utu, si ndio wameenda bila maji juu imeisha.
Kama sasa hivi vile nimepata kuna watu hapo, nimechota haraka. Ukipata kuna watu unaweza kaa hapo kama 2 hours, 3 hours.
Wakati mwingine wakifika hadi mto Tana ambako wengine wao wameangamia kutokana na kushambuliwa na mamba na viboko wanapoteka maji.
Huko watu wanaenda na mamba sasa inapata chakula. Wamama ndio ukuliwa sana. Juu hawa ndio wanatafuta nini? Maji. Saa ile sasa wanaletewa, wakiletewa hiyo maji karibu, hizo maafa ya hawa crocodiles hatutaipata.
Lakini kampuni ya kusambaza maji kaunti ya Embu EWASCO imesema ili kuimarisha utoaji huduma bora kwa wakazi wa Embu mjini na vitongoji, sharti bei ya maji iongezeke.
Vile vile kemikali zile tunatengeneza kusafisha maji utapata kuwa bei yake imepanda sana, na hivyo unapata ndio tuweze kujikimu ama ndio tuweze kuendelea na shughuli zetu, lazima tuendelee kupandisha, lazima tuweze kidogo kupandisha ndio tuweze kumudu.
Kulingana na EWASCO, kuongezwa kwa bei ya maji kutaiwezesha kusambaza maji safi na salama kwa maeneo yaliyo na changamoto ya maji.
Malipo yetu ama zile rate zetu ziko chini chini sana, na ndio maana tuendelee kujimudu, tuendelee kusambaza maji katika sehemu zingine. Ni vizuri hii mambo ya tariff tuweze kupata uungaji mkono wa wananchi wote, uungaji mkono wa serikali ya kaunti na hata serikali kuu.
Uamuzi wa EWASCO ukiungwa mkono na mamlaka ya WASREB. Bridget Ngana, NTV.